Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion. Unafahamu kwamba sasa hivi baada ya kuweza kumaliza safari yao kule kwenye klabu bingwa barani Afrika, baada ya kuweza kuondolewa na Rivers United, mashambulizi yote yameelekea upande wa ligi kuu Tanzania bara na makombe yote ambayo yamebakia kwa upande wa Young African kuweza kushiriki. Sasa umeweza kushuhudia kiwango bora kabisa cha timu hiyo, ukiweza kushuhudia maboresho kikosi ambayo ameweza kufanyika kwa msimu huu mpya wa 2021 22. Unafahamu kwamba Young African imeweza kusajili pia mafundi wengi wazuri ambao wanajua namna ya kuweza kuitumia nembo ya klabu ya Young African kufika kimataifa. Sasa unafahamu kuhusiana na usajili wa Fiston Mayele. Hapa nazungumzia moja kati ya washambuliaji hatari kabisa sasa hivi ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia kwenye ligi kuu Tanzania bara akiweza kung'ara kombe la ngao ya jamii, pia akiweza kung'ara mbele ya wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu pia kuhusiana na mtonyo ambao anapewa hapa, nazungumzia Fiston Mayele. Unaambiwa Mayele analipwa zaidi ya mastaa wote pale ndani ya klabu ya Young African, na kwa hiyo hichi kitu kimemfanya Haji Manara kuweza kuwatupia dongo upande wa pili. Hapo anazungumzia upande wa mabosi zake wa zamani, hapo anazungumzia wekundu wa Msimbazi. Unafahamu Haji Manara sasa hivi ni official msemaji wa klabu ya Young African. Sasa kuhusu mshahara wa Mayele, Haji Manara ameweza kutupa dongo hili kuelekea upande wa pili kule wekundu wa Msimbazi, na utacheka sana ukisikia maneno ya Haji Manara alipokuwa akiweza kuzungumzia mshahara wa Fiston Mayele. Na mnukuu Haji Manara kile ambacho alichokisema, anasema kwamba Yanga ndiyo timu bora kwa sasa kiufundi na uendeshaji ulio wazi usio na makandokando. Kuhusu Mayele ndiyo star Tanzania, analipwa pesa ndefu. Nimefanya utafiti na ninaifahamu hata kule Makoro FC ni kiasi gani cha wachezaji ambacho wanapewa. Nafikiri ukikusanya wale watoto wote wa Msimbazi, yani anasema kwamba ukikusanya wachezaji wote wa Msimbazi, akisema watoto anamaanisha kwamba ule usajili ambao umefanya msimu uliopita. Unafahamu kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kusajili vijana wengi wadogo wakiwa na miaka 20 isiyozidi mpaka 24. Sasa akasema kwamba ukikusanya wale watoto wote wa Msimbazi, mshahara wa Mayele unawatosha kabisa, kwamba huhitaji kuweza kuongeza hata senti nyingine 50 kuweza kuwapatia, kwa sababu ana imani kwamba kitita cha pesa ambacho anapewa Mayele pale klabu ya Young African kupitia mwekezaji wao, hapa nazungumzia GSM, kinawatosha wachezaji wote wa wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani kauli ya Haji Manara iko sawa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wanalipwa pesa yote?